Kwenye video hii tutaangalia sababu ya kifo cha kanisa na tutaona mfano ili tuelewe somo vizuri. Pia tutaangalia nini cha kufanya ili kupata utatuzi. Baki pamoja nami hadi mwisho. Mpendwa wangu, asante kwa kuendelea kujifunza somo hili pamoja nasi. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nasi hapa, usiache kusubscribe kwenye channel hii, uendelee kupata posti hizi kwa wakati. Kwa masomo yaliyopita tumeweka link kwenye description box hapo chini. Jina langu ni Pastor Emanuel Meshy. Kazi ya kiongozi wa kanisa ni kuongoza, kulisha, kutunza na kulinda. Hiyo ndio kazi ya kiongozi wa kanisa. Na yanapoachwa haya, shida inatokea. Na ndio maana sababu za kifo cha kanisa, sababu iliyo kubwa kuliko zote ni sababu ya kiuongozi. Sababu ya kiuongozi ndio sababu kuu ya kifo cha kanisa kuliko sababu nyingine yoyote. Ni kiongozi wa kanisa la kiroho, lakini yeye ni wa kidunia kabisa. Kidunia ninamaanisha amejaa tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, sawasawa na waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 16, lakini pia Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 6. Sifa sahihi ya kiongozi wa kanisa la kiroho ipo kwenye maandiko kadha wa kadha kwenye Biblia. Mojawapo ni Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 2 hadi ule wa 6. Na utaenda kusoma hapo utashangaa. Ndio maswali tunayapata. Je, kabla ya uchaguzi sisi wapiga kura huwa tunatafuta kujua kama wapigiwa kura wamekidhi vigezo sawasawa na maandiko? Kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma hii Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 6, kuna sehemu amemalizia anasema kwamba kama mtu amewashindwa watoto wake wenyewe, yani kama mtu amewashindwa watoto wake mwenyewe, anawezaje kuliweza kanisa la Bwana? Kwa mfano, mtu ana watoto wake watano wa kuzaa, wamemshinda kabisa kabisa, wamekuwa kidunia, hawafai hata kwa lolote, hawafai. Sasa kanisa la nchi nzima la watu 5,000, 50,000, analiwezaje kama sio biashara tu ya kuchumia tumbo? Ndugu zangu, nayaongea haya ni mambo magumu, lakini ndio uhalisia uliopo. Na viongozi kama hao, ili kufanikisha tamaa zao za mwili, za macho na kiburi cha uzima, wanatumia namba moja. Cha kwanza wanatumia manipulation. Manipulation maana yake ni ulaghai, ni ule ujanja ujanja. Lakini cha pili wanachokitumia ni intimidation. Intimidation maana yake ni vitisho na dhuluma. Cha tatu ambacho viongozi waovu ndani ya kanisa wanatumia ni control, ikimaanisha kumdhibiti mtu wa chini yako akutumikie wewe. Lakini cha nne na cha mwisho ni corruption, kwa maana ya sio tu uharibifu, lakini pia mpaka rushwa kabisa, kwa maana ya corruption. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ile yote kabisa ya 32, Kutoka sura ya 32 yote ukisoma utamwona Haruni, askofu mkuu wa kwanza katika Israeli, taifa teule la Mungu, alitengeneza na kuiinua na sanamu na kuwaongoza kanisa la jangwani lote kuabudu kinyago cha ndama ya dhahabu, hali wakijua kabisa kwamba ni machukizo kwa Bwana, sawasawa na Kutoka sura 20 na ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Na walifanyia hiyo sanamu ya dhahabu, ya ndama ya dhahabu, kale kasanamu walifanyia pale pale mlima Sinai, mahali ambapo Mungu alipaweka kuwa ni patakatifu, alipawekea mipaka kwamba ni sehemu takatifu, sawasawa na Kutoka sura ile ya 19 na ule mstari wa 23. Umeona sasa kanisa la kiroho la Kipentekoste la Kiprotestanti tulivyogeuka na kuwa watu wa dini, ni dhehebu kama dhehebu la kawaida tu. Shida ni kiongozi. Viongozi wametuletea maoni yao kwa maana ya ideas zao, Wametuletea nadharia zao kwa maana ya theories zao. Wametuletea viongozi tabia zao kwa maana ya habits zao. Wametuletea mazoea yao kwa maana ya practices kama mbadala wa kweli kuu ya neno la Mungu. Hilo ndio tatizo na ni ukweli na ndio hali halisi. Viongozi wetu wanagombania kukaa madarakani, ni migogoro, ni magomvi. Unakuta huku ni kambi tawala ya nyanda za juu kaskazini yenye kasi sana na mbwembwe na majigambo na majivuno na vitisho, kana kwamba wao ndio wana haki miliki ya kanisa. Upande mwingine unakuta kuna wengine wa nyanda za juu kusini, wao wanaitwa, wamebambikizwa jina la kambi ya upinzani. Wanadhibitiwa kwa nguvu, wanagawanywa, wanasambaratishwa kwa hila. Migogoro na ugomvi. Viongozi wetu wa kanisa la Kiprotestanti la kiroho la Kipentekoste wameturudisha kwenye nyakati za kabla ya matengenezo ya kanisa karne ya 16 kwa kujiunga kwenye umoja wa imani zote kwa maana ya uekumene na mwingiliano wa imani zote kwa maana ya interfaith. Wameturudisha huko. Wamelipandisha kanisa la kiroho kwenye treni ya mwendokasi la uekumene, alafu waumini wala hawahoji, wanachekelea na kusherehekea wakiona kana kwamba ndio kisasa, ndio maendeleo. Yaani kiongozi ni mlokole, kiongozi wa kanisa ni mlokole kabisa, anamwabudu Elohim wa Biblia yenye vitabu 66. Saa hiyo hiyo mtu huyo huyo ni Muislamu, anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wa Qur'ani. Huyo huyo wakati huo huo tena ni Mkatoliki, anamsujudia sanamu ya Bikira Maria. Saa hiyo hiyo huyo huyo ni mpagani tena, anakata viuno kwenye singeli. Yeye huyo huyo yuko kote kote, mradi tu kuna masilahi yatakayoyapata. Ole wetu waumini, Mungu asipoingilia kati tumekwisha. Yeremia sura ile 50 na mstari ule wa 6, maandiko yanasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Na ile Yeremia sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Isaya sura ya 9 mstari ule wa 16, maandiko yanasema, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Na ile Isaya sura ya 56 mstari ule wa 10 hadi wa 12, maandiko yanasema, walinzi wao ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njoo, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Na ndio hali halisi ya kanisa la kiroho kwa sasa. Tumekuwa na viongozi wa makanisa ya kiroho wasio na uti wa mgongo, sio majasiri kabisa kusimamia kweli kuu na miiko na maadili ya Biblia. Yaani hata kusimamia tu maadili tunaogopa. Maadili tu peke yake ya kawaida haya tunaogopa kusimamia. Achilia mbali vitu vingine. Zamani za wachungaji walei, kwa maana ya wachungaji ambao hawakwenda hata chuo cha Biblia chochote, wachungaji walei, zamani hizo hakukuwa na wasomi wa theolojia kama sasa. Kanisa lilikuwa limeokoka kweli kweli, lina adabu kweli kweli. Leo karibia kila mtu ni reverend doctor. Leo karibia kila mtu ni reverend doctor wa theolojia. Kanisa ndio limekufa, kanisa ndio chafu, kanisa ndio la kidunia. Sijui tunakwenda wapi.
Ni mbwa walafi ndio wamo, wamevamia kanisa na kupigiana pasi tu. Church leaders are corrupted by the pollution of this world. Viongozi wa kanisa tumeharibiwa na uchafu wa dunia hii. Udunia mwingi mno. Tumecompromise injili ya Yesu ili tupendezeshe dunia. Tunatumia njia za kimwili kuwavutia watu ili waje tuwapate waumini wengi. Tumejikuta tuna mbuzi wengi kwenye zizi kuliko kondoo. Sasa tunaamua kulisha mbuzi walio wengi ili wasiondoke, huku kondoo wa Bwana Yesu wanakufa njaa. Tuna viongozi wenye uchu wa idadi kubwa ya waumini bila kujali utakatifu na ubora wa kiwango cha kiroho. Utasikia nukuu mbalimbali na kauli mbalimbali. Mwaka huu kila mtu alete mtu, usipoleta na kufukuza, ukikosa lete hata zezeta. Kauli kama hizo. Na kweli tunaanza kuona mazezeta kwenye kanisa. Halafu sisi hao hao waumini tunachekelea tu, wala hatuhoji hizo kauli, hatuhoji hayo maneno, hatushtuki bado. Utasikia viongozi wakuu wakiwaambia wachungaji, badilisheni mahubiri yenu, acheni kuhubiri kuhusu dhambi, vinginevyo hautatoka. Yani kabisa hautatoka. Kwa hiyo kumbe kuna uingia kwenye uchungaji ili kuna kutoka, unaingia kwenye uaskofu ili kuna kutoka. Angalieni wazungu mahubiri yao ni mepesi na watu wanakuja wengi. Hamjifunzi kwa wazungu, mahubiri yao mepesi alafu wanakuja watu wengi. Mmekalia kuhubiri dhambi tu. Nimenukuu kama ilivyo wapendwa, nimenukuu kama ilivyo na wengine mmesikia huko. Kwa hali hii kweli tutapata uamsho? Kuna uamsho kwa hali hii? Tuna viongozi wanaotafuta fedha na dhahabu na mali na maslahi na utajiri kwa gharama yoyote, ikiwepo kabisa kuharibu sura ya kanisa na heshima ya imani hii ya wokovu katika Kristo Yesu. Kwenye jambo la kiimani la kiroho la kanisa la walokole kabisa, jambo la kikusanyiko, watu wamekusanyana kwa sababu ya jambo la kikanisa la kiroho. Sisi na ndevu zetu na makoti yetu na tai na magauni. Anatafutwa mgeni rasmi ambaye sio mlokole, ndio mgeni rasmi madhabahuni kabisa, mkuu wa shughuli anakuwa ni mpagani. Alafu tunataka uamsho bado, wakati tumebakia kwenye mwelekeo huo huo. Hata mgeni rasmi mwenyewe anakiri kabisa ya kwamba sikutegemea kama walokole mgeni alika niwe mgeni rasmi kwenu. Mgeni rasmi anashangaa, anaongea mbele yetu. Yaani shughuli ya kiroho ya Waisraeli, taifa teule la Bwana, anaalikwa mgeni rasmi Goliati wa Gathi, shujaa wa kambi ya Wafilisti wasiotahiriwa, kwa sababu tu ana umbo kubwa, ana vikosi vya majeshi viko upande wake vyenye sifa nyingi, na ana fedha na ana dhahabu na mali. Tunaangalia fedha, dhahabu, mali na mapato na manufaa mbalimbali, hatuangalii masuala ya kiroho tena. Alafu tunataka uamsho. Nuru na giza leo kwa Pentekoste imewezekana kukaa pamoja ndani ya Upentekoste huu. Nuru na giza vimekaa pamoja na hatuoni kama ni shida, hatuoni kama ni shida. Na mgeni rasmi kushangaa kwamba jamani, nimeshangaa, sikuamini kama ningealikwa na walokole. Kwa nini aongee hivyo? Kwa sababu anajua, ana kumbukumbu nzuri kuhusu maana ya ulokole, asili ya ulokole, mipaka ya ulokole na mapana yake anajua. Tukiwa tumeshikilia bado mwelekeo huo huo bila aibu, tunasisitiza waumini wetu wafunge na kuomba na kujitesa tupate uamsho, na tumeashikilia hayo bado. Tumegeukia miungu ya kigeni, tumegeukia Ashtorethi ya Kanaani, tumegeukia Mabaali ya Kanaani, miungu ya kigeni, Madagoni ya Wafilisti, miungu ya kigeni, Machemoshi ya Moabu, tumegeukia Mamoleki ya Waamoni, tumegeukia miungu mingine. Hatuna mpango wa kuiacha. Tunataka uamsho. Majengo yetu tumeyabadilisha, yamebadilika kijanja kijanja. Tumebadilisha matumizi ya majengo ya ibada wa Pentekoste. Sio nyumba ya sala tena, imekuwa ni mapango ya wanyang'anyi, ni social clubs. Hakuna hadhi tena. Ndio maana hata waumini hawa wa kipindi hiki wanakaa kama wahuni tu, wanajivalia mavazi ya kikahaba, ni kama wahudumu wa baa tu, kama wanenguaji wa mziki ya kidunia kule. Na tuko kwenye msimamo huo huo, Tunaimba nyimbo za uamsho. Sasa tunafundishwa na viongozi wetu wa Kipentekoste kujumuika kwenye makusanyiko ya kufanya sala za marehemu ambao walishazikwagwa rasmi huko na walishaisha na watu wamerudi majumbani kwao. Mimi nashangaa. Waumini tunaona ni fahari sana na ni fashion mpya, ni maendeleo. Viongozi wetu wana washirika ambao wanawaita masamaki wakubwa. Viongozi wetu leo ndani ya zizi la Bwana Yesu, kwamba kuna washirika samaki wakubwa, yani maana yake ni wale matajiri wenye mali, wenye madola, wenye pesa, ma opportunity hapo. Lakini kuna kundi la waumini ambao ni dagaa hao. Waumini dagaa hao ndio wale ambao wakitoa sadaka sana sana shilingi 100, kajitahidi 500. Hawa samaki wakubwa wanalindwa kwa gharama yoyote. Hata angefanya dhambi kiasi gani samaki mkubwa mshirika yule, hata angezini na kuzaa watoto nje na watu wangeeleza na ushahidi kabisa, hata kanisa zima lingeandamana, itafunikwa funikwa tu, itafunikwa funikwa tu. Ndio Upentekoste wa leo. Waumini dagaa mara zote, wale ambao wanaonekana kama hawana pesa, hawana mali, shilingi 100, 500 ndio sadaka yake. Hawa wanaonekana ni wao ndio sehemu yao ni imebaki ni kuwa kwenye kikaango tu cha moto mkali hadi moshi upande juu, ili kuogopesha wengine waone kwamba kazi inafanyika, tuko busy. Alafu katika maisha ya ujanja janja kiasi hiki, kauli mbiu ni uamsho na hatujabadilika bado. Ndugu yangu, kipindi kijacho tutaangalia tofauti kati ya matengenezo ya kanisa na uamsho, na kisha nini cha kufanya ili kuondokana na msiba mkuu huu. Tunaomba ndugu, maombi yako tunapofanya utumishi huu kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu, maana sio rahisi. Ukiwa na swali usisite kuwasiliana pamoja nasi kwa namba ambazo zipo kwenye description box hapo chini. Baba Mungu akutunze na kukulinda. Baba Mungu akuponye wewe ambaye ni dhaifu kimwili. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo na uwe na afya yako tele. Na kama hujaokoka bado, fanya maamuzi sasa. Wasiliana nasi, tutafurahi kukusaidia nawe upate neema hii ya wokovu. Usikose kuwa nasi kipindi kijacho. Ubarikiwe sana. Amen.